Yesu asifiwe. Naitwa Sasika, Reverend Sasika Ezekiel kutoka Moi's Bridge. Nimekuwa baba wa kiroho wa kijana Alex. Nimehubiri kwa kanisa lao miaka karibu 6. Nimekuwa naye kwa Sunday school. Naamini hatubahatishi, wanaenda kuwa na maisha mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Marafiki wake wengi vile mmeona ni wachungaji. Sio rahisi wachungaji wangetoka Nyang'ori kuja mahali hapa, lakini imegharimu kwa sababu ya heshima ya kijana huyu. Tunampenda. Hata wale mtakuwa Nairobi, Mungu akitupa neema tutakutana kule. Bwana Yesu apewe sifa. Asante kwa mchungaji wa Eldoret kunipa nafasi hii ili nilisome neno hili na niweze kutamka tu neno la baraka kwa vijana hawa. Leo kuna neno moja tu la kusema mbele ya vijana hawa, maana tayari Mungu alikwisha wakutanisha. Na wakati Mungu amekwisha wakutanisha, lengo letu kama wachungaji, kama wazazi, kama marafiki ni kuambia waende wakae na amani. Bwana Yesu asifiwe. Hatuna lingine tunaweza kuongezea, maana ni Mungu aliwakutanisha. Nasoma neno la Mwenyezi Mungu kutoka kitabu cha Mwanzo 25, Mwanzo 24, samahani, mstari wake wa 55. Neno la Mwenyezi Mungu linasema, ndugu yake na mama yake wakasema, msichana na akae kwetu kama siku 10 zisipungue, baadaye aende. Naye akawaambia, msinikawilishe, mradi Bwana amenifanikisha njia yangu, nipeni ruhusa niende kwa bwana wangu. Wakasema, na tumuite huyo msichana tumuulize mwenyewe. Wakamwita Rebeka. Wacha niweke mahali pa Rebeka Yunita. Wakamwita Yunita, wakamuuliza, je, unataka utakwenda na mtu huyu? Akasema, nitakwenda. Wacha nisome maandiko hayo kwa lugha ambayo itakufanya uelewe vizuri. Tumuulize mwenyewe. Wakamuita Yunita, wakamuuliza, je, utakwenda na Alex? Akasema, nitakwenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Na neno la Mwenyezi Mungu linasema, ndipo wakampeleka Rebeka wakampeleka ndugu yao na yaya wake na mtumishi wa Ibrahimu na watu wake. Wakambarikia Rebeka, wakamwambia, ndugu yetu, uwe wewe mama, wacha niweke pale jina lake tena. Wakambarikia Yunita, wakamwambia, ndugu yetu, uwe wewe mama ya wa 10 mara elfu nyingi, na wazao wako wa urithi mlango wa hao wakuchukiao. Bwana abariki maandiko. Hakuna jambo lingine wapendwa. Mungu amekwisha kufanikisha Yunita, amempata Alex. Mungu amekwisha kufanikisha Alex, amepata Yunita. Kile tunasema ni ya kwamba Mungu aenda awabarikie, wapate watoto wa kiume na kike, wafanikiwa katika kazi ya mikono yao. Ninamtambua Yunita, wamekuwa wakarimu, wamekuwa wema. Wakati wametaka ushauri wamenitembelea kanisani mwangu. Tumekaa na Yunita, nimekaa na Alex, na leo hii nimefurahi kuona baba na mama, nimefurahi kuona kanisa la Eldoret, nimefurahi kuona wachungaji. Nami naamini ya kwamba neno moja nataka kusema, hao watoto waende wabarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hao vijana waende wafanikiwe, wasipungukiwe wanapotoka mahali hapa, mkono wa Bwana uwe juu yao. Familia hii iwe na amani, familia hii iwe na baraka, watoto hao wapate vitu kwa mikono yao. Saa hizi hawajakuwa na mali, tunahitaji waende wapate mali. Yesu apewe sifa. Huenda hata kama ungemuuliza Alex leo kutoa faini, labda angeshindwa kutoa, lakini baada ya muda si mrefu ataleta vitu vingi mahali hapa. Yesu asifiwe. Oh, haleluya. Maana sasa hivi ndio wanataka waende kukusanya. Tunahitaji msichana anapoenda, wanapoungana na mume wake, wanapotoka wanaona baraka, wanapoingia wanaona baraka. Na tumekuja kama hapa kama wachungaji, tumekuja hapa kama marafiki, tumekuja hapa kama jamii kutamka tu neno moja, maana tayari Yunita amekubali anafanya nini?
Anaenda. Anaenda.
Uamuzi ni wa nani? Wakati ule Rebeka ndiye alikuwa na uamuzi ama ni ndugu zake? Kwa hivyo leo aliyekuwa na uamuzi ni Yunita. Sisi kufika hapa tayari amekubali. Yesu apewe sifa. Ukimzuia saa hii, unaona Biblia inasema ati wakasema akae siku zingine alafu ataenda baadaye. Akasema msinikawilishe mahali hapa, munipe ruhusa niende na mtu wangu. Kwa hivyo naamini ya kwamba kufikia Jumamosi dada anapata ruhusa kukaa na Alex. Yesu apewe sifa. Oh, haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Natabiria vijana wa kubarikiwa, natabiria vijana wa kuinuliwa, natabiria vijana wa amani ya Jehova, natabiria vijana hawa wanapotoka hapa wasipungukiwe, wapate mali kwa mikono yao na wapate watoto wa kiume na kike. Ndivyo maandiko yalivyo. Hatutaki kuwakawilisha mahali hapa, hatutaki kuweka vikwazo mahali hapa, hatutaki kuweka milima mahali hapa. Tunahitaji njia yao ifunguliwe ya kukaa
Jina naitwa Lydia Hayanje, na ningependa tu kusema kwamba Yunita aende akae vizuri, ashike nyumba yake na mume wake. Mungu awabariki na watakia kila la heri katika maisha yao.
Asante.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Wenye wanapenda Yunita kuvusha mkono juu. Bwana asifiwe tena. Sisi tunapenda Yunita sana, ni msichana wetu mzuri, mimi ni ndugu yake. Yunita tumekaa naye vizuri, mimi namtakia maisha mema kwa ndoa yake. Yunita amekuwa mzuri kwetu na Yunita ako na heshima. Naomba hiyo heshima iendelee kudumu na mzidi kuwaombea wakaa mzuri katika ndoa. Ni hayo. Naitwa Chufri Zalia, mbarikiwe.
Asante.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Mi siku ya leo nina furaha, nashukuru Mungu kwa hii siku, maana alipanga hata kabla Yunita azaliwe. Bwana asifiwe. Ningesema ya kwamba Yunita ni msichana mdogo, yeye ndio last born wetu. Ni mtoto mpole sana, amelelewa kama mtoto, amelelewa kama mayai. Sasa mwenye anaenda kaa na yeye amulee vizuri, amwelewe. Kwa majina naitwa Josephine Mahongo, mbarikiwa.
Asante.
Wageni wetu kutoka Eldoret, Amani PAG, wageni wetu kutoka Rescos PAG, wageni wetu wa PAG hapa nyumbani wote, mandugu na madada, watu wa jamii, vijana kwa watoto, na wasalimu kwa jina la Yesu. Hamjamboni? Bwana asifiwe. Mimi nitasema tu yangu kwa ufupi ya kwamba niko na furaha kwa siku ya leo kwa sababu si rahisi kuwa hivyo. Kwa ufupi nitasema dada yangu Yunita ni kitinda mimba yetu, hajawahi nitusi. Na Yunita nasema kwamba ukienda mahali penye unaenda sisikie pia sifa mbaya, sifa yenye umekaa naye hapa, tunataka pia tusikie kutoka huko. Naye shemeji mtarajiwa, vile umeambia ni kibarua. Hii msichana hapo vile unamuona, tunataka tuone ya kwamba mkikaa ni amani na upendo yenye tutakuwa tunapata kutoka kwenu. Tutaki kusikia mambo ya vita ama juu nyinyi ni wadogo, na pia kuwaficha maisha iko na changamoto. Ndoa si tu raha na furaha vile tunacheka saa hivi, kuna wakati inafikanga inakuwa mambo. Kwa hivyo, kwa sababu nyinyi ni Wakristo, jambo ikikuwa jambo ngumu, mko na wachungaji, kaeni pamoja na mweza kuongea, mweza kusuluhisha kwa njia ya amani. Tutaki kusikia jambo kama ile ati mnapigana alafu inafika wakati kama huko kwa Ukambani mtu anakatwa mikono, hapana. So nasema wote wenye mmehudhuria siku ya leo, karibuni na karibu nyumbani. Kwa majina ni Agri Lutaria Pasia, mimi ndugu ya kina Yunita mkubwa.
Asante.
Mbarikiwe.
Asante.
Wageni wote na wakoo na wasalimu wote katika jina la Yesu Kristo. Hamjambo?
Hatujambo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Majina yangu ni Fanis Ingosi. Mume wangu amefika, anaweza simama ainue mkono.
Oh, ndio huyo. Wow.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ni siku ya furaha siku ya leo kwa sababu watu wawili wamepata kibali mbele ya Mungu. Biblia inasema kwamba apataye mke amepata kibali mbele ya Mungu. Na kwa sababu wawili wamepata kibali mbele ya Mungu, ndio sababu hata sisi tunafurahia katika hiki kibali. Kwa hivyo nasema asante kwa mshiriki mtarajiwa na hata kwa dada yetu Yunita. Alienda wameamua kutembea katika njia za Mungu na njia za Mungu
ni Yunita.
Good and all the time. God is good and that is nature. Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Nachukua hii fursa hii kuwakaribisha wote nyumbani kwetu Muhudu, familia ya Moses Basie, mmekaribia. Mi namshukuru Mungu, amekuwa mwema, amekuwa mwaminifu, ameweza kuniongoza Tangu nilipokuwa tumboni mwa mamangu hadi siku ya leo. Nawashukuru pia wazazi wangu, kanisa na jamii kunilea, kunifikisha umbali huu ambapo imegharimu tu neema ya Mungu. Nashukuru Mungu kwa maana aliweza kunitengenezea njia ya kuwa kupata mwenzangu ambaye tutaishi na yeye. Aweza kusimama.
Asante. Kijana atasimama, alafu yeye atatuonyesha watu wamekuja nao kwa haraka. Tusonge tu hapo katikati. Songeni tu hapo katikati. Kijana ndiye atakayetuonyesha watu wamekuja nao. Kijana mhandsome sana. Usimwangalie, angalia tu kando.
Okay, Bwana Yesu asifiwe. Praise the living God. God is good and all the time. Amen. Bwana asifiwe. Ameniruhusu niseme jambo moja kabla hajaongea. Si mmekubaliana naye?
Kwa haraka.
Piga Bwana makofi. Amen. Mimi kwa majina ninaitwa ndugu Enos Mukuza Ombeva. Nimeokoka, Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nataka niseme, nataka nishukuru sana Mungu kwa umbali ambao Bwana ametuleta. Ametutoa mbali na ameweza kutufikisha mahali ambapo tuko. Amen. Kwa hivyo nataka tu nishukuru Mungu kwa jamii hii ya dada ambaye ni mrembo Yunita. Jamii hii mmeweza kutupokea vizuri, Mungu wa amani awabariki sana. Kitu kikubwa ambacho tumepokea kutoka kwenu ni baraka. Kwa hivyo tumezipokea na tunasema Mungu awabariki sana. Kabla sijapeana kipaza sauti, nataka niambie ndugu yangu Alex, sasa ume extend familia. Amen. Umetokwa unaishi na baba na mama pamoja na ndugu zako, lakini leo hii umepata wazazi wengine, umepata ndugu wengine, walee kwa njia ambayo itampendeza Mungu.
Yeah.
Wanatembea pamoja na baraka zetu. Tukiwapea kisogo hatutabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusiachilie baraka zetu. Kwa hivyo tuwashike mkono. Baba amesema kitu. Amesema kwamba mnapoondoka muangalie boma hii jinsi vile ilivyo na muangalie nyuma. Amen.
Amen.
Baba anatamani ndugu yangu Alex pamoja na Yunita mkaweze kuwainua. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ni ombi langu ya kwamba Mungu atawabariki nanyi mbariki jamii hii, na mbariki pia jamii ya ndugu Alex.
yeah,
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mkinunua sukari, kama ungenunua sukari kilo 1, nunua kilo 2. Amen.
Amen.
Moja ikujie mama ya Yunita, ingine iende mama ya Alex. Na hivyo Mungu atawabariki na atawatenda mema.
Amen.
Amen. Kwa hivyo nataka nimlete ndugu naye aseme kitu. Pea tu Bwana makofi.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Praise the Lord. Amen. Nataka nichukue nafasi hii kabla sijaongea jambo lolote, kwa sababu nimeweza kukaribishwa. Nataka nikaribishe dada zangu popote walipo, waweze kusimama. Dada zangu, dada zangu tafadhali.
Tuwapige makofi wanaposimama.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Mimi namshukuru Mungu, ametuongoza tangu tulipokuwa tukipanga mipango ya ndugu yangu Alex mpaka siku ya leo ametuongoza katika safari, tumefika salama. Tunamshukuru Mungu. Bwana asifiwe. Nashukuru Mungu sana kwa sherehe. Huyu ni ndugu yangu first born, mimi ndio namfuata. Mungu akipanga hakuna mwanadamu anaweza akapangua. Bwana asifiwe. Sina mengi, kwa majina naitwa Harriet Wekesa, niko na mume na watoto.
Asante.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena.
Amen.
Mimi nashukuru kwa venye Mungu amepanga Alex akapokea Yunita. Nashukuru sana juu hata mimi najua hata mimi nitakaribia hapo wakati mwingine. Mimi kwa majina naitwa Ann, mama ya Alex na mamangu ni masisters, na sisi tunatoka sehemu ya Shama. Tumekuja kumuonea. Ni hayo tu, mbarikiwe.
Asante.
Yesu asifiwe. Napenda kuchukua nafasi nyingine kwa baba zangu na mama yangu mahali walipo, wasimame tu hapo hapo na kusema tu jina Alafu uweze kuketi kwa sababu ya wakati.
Bwana asifiwe. Asifiwe Mwokozi. Kwangu ni shukurani kwa siku ya leo ambayo Mungu ameweza kuiandaa ikaonekana jinsi vile ilivyo. Kijana huyu ni mzaliwa wa kwanza wangu. Mimi ndio naenda kukaa na hawa nikiwalewa. Kwa majina naitwa Mabel Akasi na mkaweza kubarikiwa sana.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Shukuru Mungu kama ungali hai. Bwana asifiwe. Asifiwe tena.
Amen.
Mimi ni mama yake Alex. Huyu mwenye anaongea huyu ndio ananifuata mimi, na mimi natoka tu hapa Shamakhokho. Na ni furaha sana kwangu kuona hii mikakati yote ikitendeka kwa ajili ya Bwana Yesu Kristo. Mbarikiwe sana. Jina langu naitwa Janet Khabere. Mbarikiwe sana.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Ninashukuru Mungu kwa huyu mtoto yetu huyu, kwa sababu mimi huyu ndio kitinda mimba yetu. Sasa huyu ndio ananifuata. Na mimi ninaishi hapo Nandi Kabucho. Hata hawajanijua lakini mtanijua. Mimi naitwa Beatrice Kakea Makori.
Hallelujah.
Wote haleluya.
Hallelujah.
Nzana mola malutili. Nza kubya sande mwana kuba kulenda mushere wewe abe hango kutsitsenjeho nakhuluchila bushuma nokhulachila khutsa bashere khwikhale khuwulila bulayi. Bosi haleluya.
Hallelujah.
Inze nilisandiza nahagali shichila khali lwenulu inze menya yimbi chilya na lakini ndamanyakhu ndili mukhana wanje hanu ta. Inze menya mahanga bananganga Joyce Karani. Mama Sipio.
Naitwa Moses Lioko, papa ya kijana mkubwa, baba yake kamili ndio unafuata kwa mkongo kwa ajili ya shughuli amenituma. Kila mara mimi huwa hapa nawasiliana na Basanji, nasema msijana na kijana kaseni, ingawa mimi sitaki nimdanganye, dunia ina mambo rahisi, mpaka mpate kuvumilia ndio mfaulu. Mungu atubariki sana.
Asante.
Nashukuru Mungu kwa sababu ya kuwako mahali hapa. Siwezi sema mambo mengi sana. Nashukuru kwa sababu nimekuwa hapa wakati mwingi, na leo nikasema ya kwamba wacha kwa sababu ya mwaliko niweze kufika mahali hapa. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo nashukuru Mungu kwa sababu nimeweza kuongozwa na wazee wangu. Pia tena nataka niombe msamaha kwa sababu ya kuchelewa, ni kwa sababu ya shughuli za barabara, na vile mnavyojua ni kwamba usafiri wa mbali na karibu unagharimu Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tumeweza kusafiri, lakini katika hali ya mazito mazito kidogo, lakini Mungu ametuwezesha kuweza kufika mahali hapa. Bwana asifiwe sana. Wangapi wanatamani kujua jina yangu?
Ai, sisi wote bwana. Ai.
Nafikiri nilipokuwa Eldoret niliweza kueleza majina yangu. Na kwa niaba tu ya watu wote, wacha mwenyewe niweze kusema kwa sababu ya saa na wakati. Huyu anaitwa Yunita Hiranchi na mimi naitwa Alex Sampula Munyalo.
Finally nataka niseme ya kwamba pia nami Mungu amenibariki. Huyu ni mke wangu, nampenda sana. Labda mwenyewe tu atasema jina lake. Mungu ametubariki na watoto wawili, Esther and Eli. God bless you.
Asante.
Okay, mkutano wa siku ya leo, wageni wote kwa ujumla, ningependa kuwasalimu katika jina la Yesu. Bwana asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Langu tu ningependa kuambia dada, ndoa si furaha kula mayai kila siku. Ndoa ina changamoto na inabidi utie nguvu. Hata mimi sijakaa muda mwingi kwa ndoa, nimekaa karibu miaka 6-7 hivi, lakini ina changamoto. So tia nguvu na muombe Mungu awe kimbilio la maisha yako. Na kwa yote tutafaulu. Mkaweze kubarikiwa. Kwa majina ni Ruth Mkunza.
Asante.
Buwali wa PAG toka Shanda, Nairobi, Eldoret, na watu wa jamii wote na marafiki zetu wenye wamefika hapa leo kukuonea hii harusi ya msichana wetu. Mimi nimemkaribisha kwa hii boma kwa moyo moja, na mkae kwa amani, mtulie, tuone tunaenda mbele namna gani. Ya mwisho, nimelea huyu msichana yangu vile mnamuona, amesoma na amekuwa mkubwa sasa, na ameomba kuenda kwa nyumba yake. Na mimi nasema mwenye atachukua amlinde vile mimi nilimlinda. Sijawahi kumchapa, namwambia maneno na yeye anasikia. Kwa hivyo sitaki nisikie huyu msichana analala njaa Au anipigie simu hapa, baba, leo kumeumana. Mimi nataka anipigie simu aseme, baba, tuko sawa, hii ni airtime, tumia kwa simu. Si kusema ni hivyo. Sasa sina mengi kwa maana nitamchosha na wageni wetu wamechelewa. Tulimtarajia by saa 4 muwe huko hapa. Sisi ni watu wa jamii kubwa. Sasa tukianza one by one, itafika saa 12.
Kweli.
Kwa hivyo tunaomba siku nyingine tukiwa na kitu kama hii, mnaona saa, hiyo ndio muhimu. Kwa hivyo na asanteni sana, mnakaribishwa wote.
Tumpigie makofi. Mama ataongea, alafu hao wengine watakuwa wanasema tu jambo jambo, lakini mama aongee.
Nilisahau kwa majina, mimi mwenyewe naitwa Moses Pasie. Hapa ndio nyumbani kwangu, lakini nyumbani kwetu iko kando hapo. Sasa mfano msichana ameona, na mimi namuombea ye pia aende atafute kwake. Asante.
Mimi ningesema wageni wetu na jamii wote waliotoka mbali kufika upande huu, kutoka Eldoret, wahubiri wetu, na kutoka Nairobi, na wote jumla, amjambo tena. Amjambo ya Bwana. Amjambo ya Bwana. Mi ni furaha kuu siku ya leo kwa vile Mungu ameandaa siku hii kukutana hapa pamoja na mimi na nyinyi, nimesema na asante. Mi ningesema tu machache. Msichana wangu huyu ni mrembo, ni mrembo sana. Na nafahamu namleanga, namlea hivi, naye ananijua sana. Sasa tutausania kwa simu, yeye ataniambia hali ilivyo ipo. Na kijana wangu, mtoto wangu sijamchapa. Mtoto wangu hata hajastuka. Tunaishi vizuri, tunaishi vyema, umulinde vilivyo, umulinde mrembo vile alivyo. Mubarikiwe.